Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam ala sayyidil amin Sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa wafuatiliaji wa vipindi mbalimbali ambavyo vinarushwa katika chaneli yetu hii ya Ngome ya Elimu, leo tena tumo katika mwendelezo wa kumweleza au kuieleza sira ya Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita tulieleza kwamba tayari Mtume sallallahu alayhi wasallama amewaamrisha maswahaba wahame kwenda Uhabeshi kwa mara ya pili. Baadaye ile mara ya kwanza walihama wakarudi. Sasa hivi tena Mtume amefungiwa katika ngome ile, akawaamrisha maswahaba wahame waende katika mji wa Uhabeshi. Pia tukaona kwamba wale Makureishi wamewatuma watu kwenda kwa mfalme ili kwenda kumdanganya mfalme na zawadi mbalimbali ili awafukuze wale maswahaba waliohamia katika mji wake, lakini yule mfalme akakataa kuwarejesha kutokana na hoja na Qur'ani aliyosomewa na Saidina Jaafar ibn Abi Talibi na mengine mengi tuloeleza katika darsa iliyopita, ikiwemo kusilimu kwa mfalme huyu wa Uhabeshi ambaye ni An-Najashi. Katika darsa ya leo tutatizama hapa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama anatoka katika ile ngome aliyokuwa amefungiwa, anatoka katika vile vikwazo ambavyo alikuwa amewekewa na Makureshi, na anaanza mtunzi kwa kusema khuruju nabii sallallahu alayhi wasallama min alhisari, kutoka Mtume sallallahu alayhi wasallama kutoka katika vile vizingiti, katika vile vizuizi, katika ile ngome ambayo alikuwa amewekewa, amefungiwa na Makureshi. Fi sanati al-ashirati minan nubuwa, katika mwaka wa 10 tokea mtume kupewa utume, ittafaka khamsatu min ashrafi Quraishi fanaqadhu sahifa, walikubaliana watu watano, mabwana watano katika wale mabwana wakubwa wa Kikuraishi walikaa wakaafikiana wakakubaliana kwamba huu mkataba tuliouandika, haya makubaliano tulioyakubaliana, hiki tulichokifanya kwa hawa watu wa mtume, hawa watu wa Muhammadi, kwa hawa Banu Hashim, hiki tulichowafanyia sio kitu cha kawaida, sio kitu cha ubinadamu. Wakakubaliana watu watano hawa, akiwemo nani? Zuhair ambaye yeye ndo mwanzo aliotoa rai hii, na watu watano wa Kikuraishi, mabwana watano wakamuunga rai yake na wakauvunja ule mkataba. Mtume sallallahu alaihi wasallama na wale aliokuwa nao katika ngome wakapata kutoka katika ngome ile. Sasa baada ya kuwafikiana mabwana hawa watano kwamba sasa tukubaliane, wale ni wenzetu, sisi tunakula, tunakunywa, tunalala pazuri, tunaendelea na biashara zetu, tunafanya mambo yetu vizuri, lakini Banu Hashimu wako katika ngome, wako katika vizuizi, wanaangamia na njaa, wanateketea, watoto wanalia. Kwa nini? Huu si ubinadamu. Wakakubaliana wakauvunja ule mkataba. Anasema fakharaja an-nabiy sallallahu alayhi wasallama wa man ma'ahu min al-hisari, Mtume sallallahu alayhi wasallama akatoka yeye pamoja na wale aliyokuwa nao katika ile ngome, wakatoka baada an makathu fi shi'bi qariban min thalathi sanawati, baada ya kukaa katika kizuizi kile takriban miaka mitatu. La yasulu ilayhim shay'un min at-ta'ami illa khufyatun hatta akalu waraqa ash-shajari. Wakati huu wa miaka yote hii mitano, Mtume sallallahu alaihi wasallama na jamaa zake wakiwa wamefungiwa katika ile ngome, wakiwa wamewekwa katika vile vizuizi, anasema la yasulu ilaihim ta'amun, hakifiki kwa wao chakula, hakiwafikii chakula illa khufyatan, isipokuwa kwa kuficha. Chakula kinachoenda basi kinaenda kwa kufichwa fichwa, ndo kinapelekwa kile chakula. Lakini laiti yule anayewapelekea kile chakula akaonwa na wale Makuraishi mabwana wakubwa walioweka lile jambo, basi watamdhuru, watamgomba, watamkemea, huenda na yeye wakamtenga kabisa. Ikafika hali katika muda huu wa miaka miwili mitatu wakiwa katika ngome hawapati chakula, ikafika hali mpaka wakala majani ya miti.
Njaa imezidi, hakuna cha kukila, wakala majani ya miti. Wakana rasulu sallallahu alayhi wasallama, na alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallama kadi akhbara, ametoa habari, anna al-aradhata, hakika ya mchwa, kadi akalati sahifata, umeula ule mkataba. Falamma nazalatha Quraishun, walipouteremsha walipouchukua wale Makuraishi ule mkataba, liyumaziquha, ili wapate kuuchana, wajaduha kama akhbara, waliukuta kama Mtume alivyotolea habari. Katika kipindi hiki hiki ambacho Makuraishi wanakubaliana sasa, hawa mabwana watano kipindi hiki wanakubaliana, Banu Hashim na Banu Mutalibi na jamaa zao pamoja na Muhammadi, tuwatoe katika ile ngome, tuwatoe katika vile vikwazo. Wakati wanakubaliana na wakaamua kwenda kuingia kwenye Alkaaba, wautoe ule mkataba wa uchane chane, Mtume alikuwa tayari ashawapa habari kwamba ule mkataba ushaliwa na mchwa, na walipoenda kuutoa ili wauchane, wakaukuta kama Mtume alivyotolea habari, wakaukuta umeliwa na mchwa. Maandishi yote walioandika yameliwa na mchwa isipokuwa neno moja tu, bismikallahumma. Hili neno hili ndo walikuta halijaliwa na mchwa. Hii inaonyesha kwamba Makuraishi pamoja na ujeuri wao na pamoja na ufisadi wao na ubishi wao na ukorofi wao, lakini walikuwa wakitaka kuandika mambo yao wanaandika bismikallahumma, wanaanza na jina hilo. Hata tukiangalia kule mbele katika Sulhul Hudaibia yalitokea mambo kama haya. Kwa hivyo hapa sasa Mtume sallallahu alaihi wasallama ametoka katika ngome na maswahaba wako katika mji wa Uhabeshi huko, ametoka katika ngome na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka kumliwaza mtume wake kwa kuona kwamba ili mtume aone kipindi hiki ambacho amekaa ndani ya ngome hakuna kilichoharibika. Hapa mbele darasa inayofuata ndio tunaona kwamba mtume anaijiwa na wageni wafdu Najirana, wageni hawa kutoka katika mji wa Najirana. Mji wa Najiran ni katika miji ambayo iko katika mji wa Maka, pembezoni mwa Maka, mpakani mwa Maka na mji wa Yemen huku. Fi sanati al-ashirati, katika mwaka wa 10, wafada alaihi, walikuja kwa mtume wafdu min nasara Najirana, wageni katika manaswara waliotoka katika mji wa Najirana. Balaghahum khabaruhu min muhajiri alhabashati, ziliwafikia wao habari za mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallama kupitia wale waliohama kwenda katika mji wa Uhabeshi. Wale maswahaba waliohama kwenda katika mji wa Uhabeshi walipita katika mji huu wa Najirana wakaacha habari za mtume huko. Tumeona katika darasa iliyopita kwamba walikutana pia na Waislamu kutoka Yemeni ambaye ni Abu Musa al-Ash'ari na baadhi ya watoto wa ami zake. Sasa hawa walipata habari kwamba huko Maka kuna bwana anaitwa Muhammadi amepewa utume, wakatoka huko Najirana wakaenda katika mji wa Maka kwenda kumuona huyu akoje, ni nani, anasema kitu gani. Wakanu 20 rajulan, na walikuwa ni watu 20 wamekuja moja kwa moja kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Faqaraa alaihim rasulu sallallahu alayhi wasallama, baada ya hawa watu kuja kwa mtume akawasomea Qur'ani. Faamanu kulluhum, wale wote 20 wakamwamini mtume sallallahu alayhi wasallama. Fawabakhahum Abu Jahali, Abu Jahali akawagomba na kuwafedhehesha na kuwaona hawana maana kabisa kwa kule kusilimu kwao, lakini wao wakamwambia lakum ma antum alayhi walana makhtarnahu, nyinyi mna dini yenu ambayo mnaipenda na sisi tuna dini yetu ambayo tumeichagua, dini ya Uislamu, dini ya kumfuata huyu Muhammadin sallallahu alaihi wasallama. Sisi tumerizika na dini hii, nyinyi bakini na dini yenu na sisi tubaki na dini yetu. Lakum dinukum waliyadin. Wassalamu alaikum wal afwa minkum.
Ngome ya Elimu, elimu na akhlaq.